Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe amemjibu spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai anayedai kuwa mbunge huyo hai ni mtoro bungeni. Akizungumza, Mbowe amesema yeye pamoja na wabunge wengine sita wa chama hicho hawapo bungeni kwa kuwa wanahudhuria kesi inayowakabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Alhamis ya Novemba 14 bungeni mjini Dodoma, Ndugai alisema mbunge huyo hakuhudhuria bungeni na hivyo kambi rasmi inakosa nafasi za mara kwa mara kuuliza maswali kwa waziri mkuu kwa sababu ya utoro wa Mbowe. Amesema katika kipindi hicho swali la kwanza kuulizwa lilikuwa la kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu kwamba utaratibu wetu wa kipindi cha maswali kwa waziri mkuu, swali la kwanza kabisa huwa linakuwa reserved kwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, na ndio utaratibu wetu kwenye Commonwealth. Huwa ni fursa pekee ambayo upinzani wanapata nafasi ya kwa hiyo kiongozi wa upinzani bungeni anaweza asiwepo bungeni siku yoyote, lakini siku ya Alhamisi ya maswali kwa waziri mkuu anakuwepo. Kwa hiyo hatujapata swali lile kwa sababu kiongozi wa upinzani bungeni hayupo. Ni uwe wapi uwe wapi, kama spika hana taarifa zako wewe ni mtoro tu. Kwa hiyo ni mtoro. Na ndio maana leo mnaona kwamba swali hili, yani hiyo fursa ambayo imewekwa kwenye kanuni haijaweza kutumika. Na ndio maana mnaona mara nyingi fursa hiyo inapotea potea hivi kwa sababu ya utoro. Tunaendelea na maswali. Mheshimiwa Jason Rweikiza.
Bunge linaendelea na vikao bungeni huku mahakama inaendelea kusikiliza kesi inayotukabili sasa. Anategemea ni mbunge gani atakuwepo kila mahali, kwani mimi nimekuwa mchawi huku niwapo na kule niwapo, Mbowe anasema. Mbowe na viongozi wengine wanane wa Chadema kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwamo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki. Pia wanadaiwa kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi wa makosa yanadaiwa kutendeka kati ya Februari 1 na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. Mbali na Mbowe, wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mchungaji Peter Msigwa wa Iringa Mjini, Halima Mdee wa Kawe na Esther Bulaya wa Bunda, Esther Matiko wa Tarime Mjini, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji na naibu katibu mkuu Salum Mwalimu wa Zanzibar na John Mnyika wa Bara. Hatua hiyo ya Spika Job Ndugai kusema kiongozi huyo wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe mtoro inamweka njia panda kiongozi huyo wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kwa ujumla. Kauli hiyo ya Ndugai inaonekana kumweka Mbowe na chama chake njia panda kutokana na kuchukua hatua za sababu kama hizo kwa wabunge wawili wa chama cha Chadema, Tundu Lissu Singida Mashariki na Joshua Nassari wa Arumeru Mashariki. Lissu na Nassari walivuliwa ubunge wao mapema mwaka huu kwa sababu ya utoro, uamuzi ambao ulifikiwa baada ya kiongozi huyo wa bunge kusikika mara kadhaa akitahadharisha kuhusu ofisi yake kutokuwa na taarifa zao. Kabla ya wabunge hao kuvuliwa nyadhifa zao, tayari kilikuwa kimepoteza wabunge wawili, wengine saba tangu ufanyike uchaguzi mkuu wa 2015. Yani kwamba kabla ya kuvuliwa ubunge kwa Joshua Nassari pamoja na Tundu Lissu, tayari Chadema walishapoteza wabunge saba ambao walihamia chama cha Mapinduzi CCM. Wabunge hao ni wale waliokiama chama hicho na kujiunga na chama cha Mapinduzi CCM kwa maelezo kuwa wanakwenda kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Rais Daktari John Pombe Magufuli katika kuletea taifa maendeleo. Ikiwa mwenyekiti huyo wa Chadema atavuliwa ubunge kwa kosa la utoro, chama hicho kitakuwa kimepoteza jumla ya wabunge 10 katika kipindi cha miaka 4 tu baada ya uchaguzi. Kauli ya sasa ya spika kuhusu Mbowe inawashtua baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia mwenendo wa maamuzi ya mheshimiwa spika, kwa sababu mazingira ya mkasa huo yanaendana na yale yale yanayosababisha kuvuliwa ubunge kwa Lissu na Nassari. Juni 28 mwaka huu, Spika Ndugai alitangaza kumvua ubunge Lissu huku akitoa sababu mbili zilizosababisha kufikia uamuzi huo kuwa ni kutoonekana bungeni bila spika kuwa na taarifa rasmi na kutokujaza fomu za tamko la mali na madeni. Itakumbukwa kuwa Lissu amekuwa nje ya nchi tangu Septemba 7 mwaka 2017 baada ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 na watu ambao hadi sasa vyombo vya dola Havijaweka wazi ikiwa akiwa mjini Dodoma alipokuwa anahudhuria vikao vya bunge na kulazimika kusafirishwa kwenda Nairobi kwa matibabu zaidi kabla ya kuhamishiwa nchini Ubelgiji kwa kufanyiwa upasuaji zaidi ya mara 20 hadi sasa. Kabla ya uamuzi huo, Mheshimiwa Spika alitahadharisha kuwa atasitisha mshahara wa malipo yake na mbunge huyo mpaka anapopata taarifa rasmi kuhusu mahali alipo na anafanya kitu gani, kwa sababu hata ofisi ya bunge haikuwa na taarifa zake. Ndugai alikaririwa wakati huo akisema anachokifanya Lissu kinatakiwa kuangaliwa kipekee, kwani hayupo jimboni kwake, bungeni wanafanyia kazi, hospitali nchini mwake, na spika hana taarifa zake na wala yeye mwenyewe hakumwandikia kwamba yuko mahala fulani. Kauli ya Mheshimiwa Ndugai inakuja siku chache baada ya mwanasiasa huyo kuhojiwa na vyombo mbalimbali vya habari vya nje ya nchi, likiwamo shirika la habari la Uingereza kupitia kipindi chao cha Hard Talk. Kabla ya kuvuliwa ubunge Januari mwaka huu, Lissu kupitia mitandao ya kijamii alieleza kuwa amepata taarifa za kuwapo mpango wa kumvua ubunge. Tamko la Lissu kuvuliwa ubunge lilitanguliwa na lile la Machi mwaka huu ambapo aliyekuwa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari alivuliwa wadhifa huo baada ya kushindwa kuhudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge. Mikutano hiyo ni pamoja na ule wa 12 ulioanza Septemba 4 hadi 14 na ule wa Novemba 6 hadi 16 2018 pamoja na mkutano wa Januari 29 hadi 9 mwaka huu. Kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa ya kuendelea kuwa mbunge, Spika Ndugai aliandika barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC akieleza kuwa jimbo hilo lipo wazi, hivyo iliendelee na mchakato wa kuitisha uchaguzi. Taarifa ya kuvuliwa ubunge ya Nassari ilieleza kuwa uamuzi huo umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza alafu C inayoeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika ubunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya spika. Taarifa ilieleza kuwa ibara hiyo pia imefafanuliwa katika kanuni ya 146 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016 kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa mbunge na kwamba mbunge yoyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika inayotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataitaarifu tume ya uchaguzi. Katika shtaka hilo, Nassari alikiri kutokuhudhuria vikao hivyo huku akieleza kuwa alitoa taarifa katika ofisi ya spika wa bunge ambapo Januari 29 mwaka huu alimwandikia spika barua ya kuwataarifu kwamba asingeweza kuhudhuria mikutano ya 14 ya bunge kutokana na kuwa nje ya nchi akimuuguza mke wake aliyekuwa na matatizo ya uzazi. Taarifa ziliripotiwa na vyombo vya habari wakati huo mbunge huyo aliwasilisha taarifa yake ya kutohudhuria mikutano kwa barua pepe baada ya kuwasiliana na msaidizi wa spika Ndugai na kumshauri kufanya hivyo. Katika hatua nyingine, Novemba 15 mwaka jana alitoa orodha ya mawaziri wa bunge watoro ambao aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga, aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba. Mwingine ni aliyekuwa waziri wa katiba na sheria wakati huo Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa ardhi nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi na waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina, wakitajwa kuwa vinara wa kuto kuhudhuria vikao vya bunge. Katika orodha hiyo, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema aliorodheshwa kuwa mbunge mtoro zaidi kuliko wote bungeni na kwenye kamati za bunge, huku waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama akiongoza kwa kuwa na mahudhurio bora kuliko wabunge wote. Lema alitajwa kuwa kwenye orodha hiyo mtoro namba 1, wakati ambapo upande wa utetezi ulidai kuwa mbunge huyo alikuwa gerezani wakati fulani kwa takriban miezi 4 na zaidi akiandamwa na kesi kadhaa mkoani Arusha. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu kwamba utaratibu wetu wa kipindi cha maswali kwa waziri mkuu, swali la kwanza kabisa huwa linakuwa reserved kwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, na ndio utaratibu wetu kwenye Commonwealth. Huwa ni fursa pekee ambayo upinzani wanapata nafasi ya kwa hiyo kiongozi wa upinzani bungeni anaweza asiwepo bungeni siku yoyote, lakini siku ya Alhamisi ya maswali kwa waziri mkuu anakuwepo. Kwa hiyo hatujapata swali lile kwa sababu kiongozi wa upinzani bungeni hayupo. Ni uwe Wapi wewe wapi, kama spika hana taarifa zako wewe ni mtoro tu. Kwa hiyo ni mtoro. Na ndio maana leo mnaona kwamba swali hili, yani hiyo fursa ambayo imewekwa kwenye kanuni haijaweza kutumika. Na ndio maana mnaona mara nyingi fursa hiyo inapotea potea hivi kwa sababu ya utoro. Tunaendelea na maswali. Mheshimiwa Jason Rweikiza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.